不小心和你产
Haya mtazamaji, sasa tunaendelea katika episodi ya 9. Karibu sana.
生好多剧情，
Tamthilia hii inaitwa Love is Fate. Basi tunaendelea katika episodi ya 9
变清晰。
na nitaendelea kukusimulia kwa lugha ya Kiswahili. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer.
刻下我的印记，要用多少力气，爱才能被允许？我们的手
Acha sasa tuone nini ambacho kinaenda kutokea basi baina ya Baiyan pamoja na Xiao Ziqi.
要多
Ndoa yao itafikia mahali gani? Lakini basi nini ambacho anajaribu kufanya Miss Ma baada ya kuanza kuzungumza na Baiyan akiwa anajaribu kumsihi kama ikiwezekana jamaa afanye kweli.
许下了决心，
Lakini kama basi wawili hawa kama walikuwa pamoja katika mahusiano hapo zamani, ni kitu gani basi ambacho kimeingilia katikati mahusiano yao?
怕路途的远近，我会降落你心底，曾经有你一起交换回忆。
Haya, anza kunifuatilia kuanzia hapa ili kupata mwendelezo wake.
如果真的像你说的那样，你不爱萧子琪了，你应该
Haya basi, hapa binti akaanza kumwambia, yaonesha nyinyi wawili pana kitu kati yenu.
你爱上了别人，你甚至
Mimi sijui nini kilichokupata wewe, lakini inaonekana kama vile wewe uliwahi kumpenda mtu mwingine, kwa sababu pia inaonekana wewe una mtoto.
如果我想你应该早就告诉他了吧。
Ni vyema basi ungemwambia ukweli kuliko kuachana naye.
马总，您调查我，
Miss Ma, ni kama unanichunguza maisha yangu ama ni kitu gani?
这么重要的事情，
Katika jambo muhimu kama hili ni vyema kujua ukweli.
你这是亲
诚信是互相的。你的简历上面写着未婚，
Hata hivyo, wewe ndo ambaye umetuongopea sisi. Kwenye CV yako umeandika kwamba uko single, huna familia.
生子吗？
Basi kama ni hivyo, jua kwamba mimi mtoto wangu namtanguliza kwa kitu cha kwanza,
我更不允许别人伤害他，
na sihitaji kwamba basi ikiwa nina mahusiano yoyote ya kifamilia basi mpaka kila mtu ajue.
否则
Akasema, lakini kwa nini inakuwa hivyo jamani? Haya basi mtazamaji, siku hiyo ndio kama ambavyo unaweza kuona siku imeanza vizuri sana. Harusi inaandaliwa, maana yake inafanyika katika hoteli hiyo hiyo, hoteli za JR, hoteli za nyota 5. Basi mwanamke alikwenda kuchagua vitu vya thamani, mikufu ya thamani. Lakini basi mtu na ndugu yake, mtu na mdogo wake, huyu ni Yang Li pamoja na Xia Yuxing walikuwa wakitazama maandalizi ya harusi na walijisikia kabisa kabisa kuguswa na kinachoendelea. Mwanangu, nilikwambia mimi kama tungekuwa na pesa kama watu jinsi walivyo matajiri.
揪着 就能整。哎呦，哥没事儿。
Oya mwanangu, vitu vingine usichukulie sana kuviweka maanani.
你们干这事，马总知道吗？
Unajua sijui kama Miss Ma anajua hiki mnachofanya hapa eh.
呀，接好你的。
Oya mwanangu, wewe endelea kufanya tu maandalizi ya ndoa yako bana, sisi achana na sisi.
那我呢？
Ah, kwa hiyo mimi natakiwa nifanye kitu gani?
我身为这场婚礼的主角，
Nikiwa kama bwana harusi hapa inabidi mniheshimu.
全力参与到你们这个所谓的……
Sio tu kunichukulia poa. Mpango kazi lazima uende kama ulivyopangwa.
哎，张阿姨怎么了？
Misi zangu, unasemaje? Mtoto wako Yiyi amekuja hapa kukutembelea hapa hotelini. Jamaa unaambiwa mtoto wake kaja. Sasa sijui mambo yatakuwaje. Maana yake yeye ndo anatarajiwa kwamba ndo bwana harusi. Sasa mtoto wake kaja, si ataharibu huyu mtoto jamani.
哎，
Akaulizwa kwa nini umekuja mwanangu?
好了吗？在酒店
Sasa naambia ni sawa, nakumbuka tulikubaliana nitakupeleka Bembea, ndo uje mpaka huko.
进去。
Haya basi twende ndani kwanza.
走。
爸爸。
嘘。喂。
Hello?
白岩，
Baba mkwe anamwambia Baiyan,
你有时间吗？
una muda kidogo?
杯咖啡吧。
Hebu njoo tupate kahawa pamoja tuzungumze. Uko wapi baba? Akamwambia niko huku kwenye kefu.
好，那你等我一会儿，我一会儿就过去。
Basi akamwahidi kwamba atakwenda ili kusudi waweze kuzungumza.
说句实话，
Mzee alianza kwa kusema, unajua kusema ukweli, nipende sana kukushukuru kijana wangu.
婚
Unajua mwenetu Zichi amekuwa msumbufu sana katika ile eneo la mahusiano.
我很多次
Tumejaribu kumsihi kwa mara kwa mara, na wakati mwingine alitukimbia nyumbani kabisa kwa zaidi hata mwaka mzima.
走了整整一年，我期望着
Sikutaraji kama kipindi hiki anavyotuita angekuja kututambulisha kwa mwanaume.
的男孩子，实不相瞒，他妈妈已经做，
Nikwambie tu ukweli, mama yake pamoja na mimi tumekuwa tukijaribu sana kumshawishi kuliko kumwona na zurura ovyo.
随便带个人回来应付，
Tulitamani pia kumwona akiwa katika ndoa.
没用上。
Mimi sikutarajia kabisa itakuja kuwa namna hii.
你和子琪真的很，
Wewe na Zichi hakika mnaendana sana.
其实，我觉得子琪还是蛮孝顺的。
Baba anafikiri binti yako ni binti mzuri sana.
他是一个被父母惯坏的孩子，让我
Ni mtoto ambaye anapata matunda mazuri kutoka kwa wazazi wake.
即使我们两个的事情父母不同意，
Hata ingalikuwa basi wazazi wake wangekataa kabisa yeye asifunge ndoa, kwa jinsi alivyo na msimamo, naamini bado angesimama katika msimamo wake.
真的吗？
Hivi ni kweli eh?
子琪这么说吗？
Unataka kuniambia kwamba Zichi amekwambia kwamba akasema hivi ndivyo ambavyo mimi nafikiria tu, si kusema ameniambia, lakini anawatakia mambo mema na anawawazia mambo mazuri sana.
平时虽然看起来他内心是
Sasa mtu na mpenzi wake, yani Yang Li pamoja na Miss Sun Chian, wakawa sasa wanaelekea kwenye moja ya room zao. Unajua wafanyikazi wa hoteli nao wanakuwaga na vyumba vyao vya kutulia kule, kama wana mambo yao wanafanya huko, kubadilisha nguo na mambo yote.
有问题出现之前，我们
Mzee anasema kabla ya hii ndoa kufanyika, pana mambo mengi natamani kuyaona yanatokea.
也应该理解。
Na wewe pia mwanangu, ni vyema ukielewa.
希望以后别了，
Sisi kama wazazi wakati wote tutakuwa upande wenu kuwasapoti.
好的人来照顾
Kwa kuwa basi mwanangu amepata kijana mwema kama wewe, sasa ni maamuzi yake yeye kufanya
他。
怎么会有小孩呢？
anachotaka. Kwa nini kuna mtoto huku hotelini jamani?
小宝贝，
Mambo mtoto mzuri, mambo.
那个，我是杨，
Mimi ni mjomba wako, naitwa Yang Li.
叫什么名字？
Je, wewe unaitwa nani?
你们是谁？
Wewe ni nani?
我不能出这个房，
Baba yangu ameniambia nisitoke humu chumbani.
不要告诉爸爸。
Nitamwambia baba yangu mimi.
你爸爸是？
Baba yako? Baba yako ni nani?
爸爸叫白岩。
Baba yangu anaitwa Baiyan.
知冷知热的人总是要有的。
Ninatumai kwamba sasa mwanangu amepata mtu wa kumwangalia.
我们逼得紧了些。
Tulikuwa kama tunamlazimisha kipindi cha mwanzoni, sasa naona anataka kufanya yeye mwenyewe.
这些话，您可以跟他说呀。
Kwa hiyo kuhusiana na mambo yote haya mzee,
唉，在这个问题上，
kwa kweli hili ni jambo ambalo tumetoka nalo mbali sana mwanangu.
话就吵起来。
Wakati mwingine tumekuwa tukigombana sisi kwa sisi.
我们稍微提一句，他就急。
Anakasirika haraka sana huyu binti unapomwambia jambo lolote.
上已经是非常开明、
Lakini jambo hili sasa nafikiri tunalipatia ufumbuzi.
清白，没结过婚，
Ikiwa basi mmeamua kuwa mtafunga ndoa nyinyi wawili, nina imani kwamba mambo yatakwenda vizuri huko mbeleni.
求门当户对。我们很爱他，
Nafurahi sana kuona kwamba nyinyi wawili mnapendana.
信他的将来没有人照顾。
Tulikuwa tunashaka sana ikiwa sisi hatupo basi ni nani atakayemtunza. Xia Yuxing akaja akamshtua mshikaji kijana Baiyan kwamba fanya fasta, huku kuna msala wewe.
伯父，我今天下午客户
Mjomba, nina appointment nyingine muhimu sana na mteja. Sasa nafikiri nimechelewa kidogo, niko nyuma kwa dakika 10 hivi.
10 分钟了，
那你就快点去。
Basi hebu wahi mara moja.
再陪你好好喝。
Hakuna shida, nashukuru sana. Nimekuwa ni wakati mzuri sana kuwa na wewe. Basi wamemwashia kideo. Mtoto yuko kwenye kideo anakitazama kideo tu pale.
我虽然知道你有个女儿，
Unajua sikudhani kama kijana wangu una mtoto.
你知不知道？
Wewe ulikuwa unajua lakini hukutuambia. Kwa nini imekuwa siri muda wote huu?
你怎么知道的？闭嘴！
Hebu nyamaza na wewe.
说重点，说重点。
Nenda kwenye point.
这骗 我们欺骗。
Kweli bwana, nenda kwenye point bwana. Kwa nini utudanganye? Kwa nini umdanganye pia Miss Shao Shizi?
哎呀，你闭嘴吧你！
Wewe nyamaza bana, nimekwambia mazungumzo nayaendesha mimi. Kwa nini unaongea sana wewe?
我告诉你啊，
Wewe mpaka nirudie rudie mara ngapi ndio uelewe? Ehe, Baiyan, tuambie kwa nini sasa umetudanganya?
有女儿就有女儿。
Si ingekuwa ni sawa tu kutuambia ukweli kuhusiana na wewe na familia yako na mambo yote? Kwa nini unatuficha?
我记得还因此威胁过马总。
Nakumbuka mara ya mwisho Miss Ma alipokuambia wewe uliona kama anakutishia.
谁呀你？
Basi unaambiwa Yang Li kila kiingilia ni kupigwa miteke tu. Sogea bwana wewe.
你肖小姐，
Kwa nini unamficha mpaka Miss Ma wewe?
就为了挣这笔，
Kwa hiyo umekuwa ukifanya hivi tu ili mradi upate kulipwa, si ndio eh?
没 有 隐藏，
Basi Baiyan akamwambia ndio, ni ukweli, mimi ninachotarajia hapa ni kulipwa tu.
难怪马总会这么担心了。
Ndio maana basi kumbe Miss Ma amekuwa na wasiwasi sana kuhusiana na wewe.
穿帮对酒店，
Na kama hii ikifichuka, unafikiria ni kitu gani kitaenda kutokea? Sifa ya hoteli yetu yote itaharibika.
萧子琪安排
Mambo yote haya yameandaliwa na Miss Ma pamoja na huyo binti mwenyewe Zichi.
我，
Kwa nini mnaogopa kwamba yakijulikana yataharibu kila kitu?
咱们现在是同一战线上。
Mimi na nyinyi wote tuko katika mtumbwi mmoja tu.
别闹了你！
Wewe naye si utulie, si nimeshakwambia utulie, wewe vipi? Pamoja na yote jamani, nyinyi wote mko na mimi na mnabidi mnisaidie.
他现在
Lazima huyu mtoto abakie humo ndani katika chumba.
反正也就一天的事情。
Haya basi usijali, hilo tutalifanya. Lazima tumufiche huyu mtoto wako asije akaonekana.
你们看我干什么？
Sun Chen akasema vipi nyinyi mnaniangalia nini?
我孩 子
Hebu tuambie na wewe unafikiria nini? Basi niachieni mimi mtoto nitamwangalia mimi.
不 想着我，
Kama kuna jambo lolote nitawaambia.
倩倩，我相信你一定可以。
Chen Chen, na kuamini unaweza kufanya hivyo.
我也相信你，这档事。
Hata na mimi nakuamini pia.
那就辛苦你了。
Asante sana kwa juhudi katika kazi.
我可从来没看过孩子。
Basi Sun Chen ambaye ndio shemeji yetu akaanza kusema hakika sijawahi kuachiwa mtoto nikamtazama wakati wote.
叫姐姐。
Wewe niite miss, usiniite auntie.
你觉得哪条好看？
Unadhani ipi itanipendeza?
这条。
Hiyo hapo.
肖小姐，
嗯？
如果有一天，
Sasa namwambia hivi Miss Shao Zichi, ikiwa siku moja huyo mtu ambaye basi mmeingia naye katika maigizo haya labda ikatokea akakupenda kabisa, utafanyeje? Basi binti Zichi akauliza, ehe, ukiwa na maana gani?
是说如果
Na maana kwamba
白岩他跟你想象的完全不一样，
umewahi kuanza kuingia katika mahusiano ya moja kwa moja kabisa ya kumaanisha yani wewe pamoja na Baiyan? Akasema nafikiri si kitu nimewahi kufikiria.
钱。
Lakini kumbuka kwamba yeye amesema yuko katika jambo hili kwa sababu ya pesa tu.
可是我不相信，我爱上的男人会是一个只爱钱的人，不然的话，
Anasema unajua, katika maisha yangu pia mimi nimewahi kupata kuwa na mtu ambaye nampenda.
被束缚，我才不信。
Na huyu Baiyan anaonekana ni mtu ambaye yeye ana maamuzi yake tofauti kabisa kimaisha.
我真羡慕你，
Akasema aisee, natamani sana jinsi unavyoishi.
羡慕我什么呀？羡
Unatamani ninavyoishi kivipi? Unatamani nini kuhusiana na mimi?
办 一场假婚礼来完成。
Yaani unatamani ndoa ambayo hata si ndoa halisi, ndoa feki.
你就是羡慕我，
Kitu unachokitamani wewe, hakuna kitu chochote ambacho basi kinatamanika humo ndani.
反正我也觉得没什么好羡慕的。
我羡慕你，
Akamwambia pamoja na yote bado nakutamani sana. Natamani jinsi ambavyo una uthubutu wa kufanya mambo.
一切。
Hata hii ndoa licha ya kwamba ni feki.
会吗？你有男朋友吗？
Kwamba unataka kuniambia ungekuwa katika viatu vyangu mimi usingefanya kama mimi?
分手了。
Kwamba wewe hauko kwenye mahusiano? Akamwambia hapana, nimeachana. Umeachana? Akasema si kuachana tu, ni kwamba mpenzi wangu alishafariki.
我也很想为一场爱情奋不顾身。
Natumai kwamba nitafanya kila kitu nachoweza kufanya ili kuhakikisha basi nasalia katika kuomboleza na kuenzi penzi lake siku zote.
对不起啊。
Basi naomba nikupe pole sana.
没关系，
Hata usijali mwaya.
试试吧。
Hebu jaribu na hiyo tuone. Sasa mtazame binti mdogo huyu anaitwa Yiyi. Jina lake anaitwa Yiyi. Ndio mtoto wa Baiyan. Mtoto alipewa rangi za kuchorachora, akawa anawashiwa TV na nini. Sasa aliyepewa kazi ya kumtazama ni demu wake na bwana mdogo Yang Li, ambaye basi binti huyu anaitwa Sun Qian. Sasa amesinzia, kitoto hakitakiwi kutoka nje hapo. Mara kitoto mwanangu kikatoka bwana.
哎呀，咱家闺女真是有福气。
Basi upande ule wazazi wa binti Shao Zichi nao wanatokea kule. Baba anamwambia mke wake, aisee, mtoto wetu ana bahati kupata mwanaume kijana mzuri kama yule. Kidogo yule mama akamwona yule binti Yeyi bwana.
到奶奶这儿来，
Mwanangu usikae hapo, hapo ni hatari, unaweza kudumbukia kwenye maji eh.
很危险的。
Ni hatari sana, kwa nini unacheza hapa peke yako?
小 鱼玩。
Nilikuwa nacheza na samaki. Ah, ulikuwa unacheza na samaki?
白叫我依依。
Wewe jina lako unaitwa nani? Mimi naitwa Bai, baba yangu anaitwa Bayan. Baba yako yuko wapi?
妈，
Mama yako je? Mtoto akasema, mimi sina mama. Baba yangu aliniambia kwamba mama yangu amefariki.
哎呦，哎呀，是爸爸这么告诉你的吗？
Baba yako unajua jinsi anavyofanana, ukimwona unaweza kumtambua? Basi akasema ndio.
这孩子真可怜。
Jamani, huyu mtoto anatia huzuni.
爸爸呢？
Sasa baba yako yuko wapi?
是李迪。
Baba yangu ni mfanyikazi hapa.
啊，依依，你自己在这儿玩儿，
Haya binti yangu hii, basi usikae hapa, ni hatari sana, twende tukamtafute baba eh.
真乖。
Mtoto sawa. Basi mama akaachia. Haya, good girl.
走吧。
走吧。
Haya, huku sasa shemeji yetu naye ndo anashtuka usingizini, anaitwa Miss Sunchian. Kashachorwa mindevu ile kama paka, hana habari.
依依，依依，
Anamtafuta mpaka kwenye makabati. Sasa hii ndo inataka kuchanganyikiwa.
依依，
Tafuta chini ya uvungu kila pahali hamuoni.
依依。
Wewe Yang Li, naona yeye simuoni huku ndani. Oe, unafanya nini sasa? Vijana huko wako busy wanacheza game, ni kelele tu. Hii familia ikawa imekuja na yule mtoto kuja kuulizia baba wa mtoto yuko wapi.
赵总，赵总，
Habari Mr. Zhao.
小朋友，
Binti, hebu tuulize ni nani kati ya hawa ndio baba yako?
我爸爸不在这里，他……
Baba yangu hayupo kati ya hao. Baba yangu lazima atakuwa yuko busy anafanya kazi.
哎，这是我爸爸。
Basi mtoto akamwona baba yake kwenye picha akasema, huyu ndio baba yangu anaitwa Bayan. Mr. Zhao anacheka tu. Mr. Zhao mnafiki sana, anaitwa Zhao Qingfeng. Huyu ni director wa mambo ya mauzo pamoja na masoko, Director of Sales and Marketing katika hii hoteli ya JR.
现在马上
Basi taarifa ikawa tayari imeshamfikia kijana wa kuitwa Xia Yuxing, ambapo basi taarifa hii alipewa na Miss Ma. Kikao kimefanyika kikao, mtoto kamkimbilia baba yake. Sasa utamkana mtoto, kabidi ampokee tu.
你
Lakini sasa familia iko pale. Mzee akasema, aisee, umenidisappoint sana, umeniangusha sana kijana.
对不起。
Kijana akasema, naomba mnisamehe. Tukusamehe kitu gani? Unawezaje kuthubutu kufanya kitu kama hicho? Yaani tuko bize tunaandaa ndoa yako, kumbe wewe una mtoto.
这个人给骗了。
Na wewe binti yangu kweli unathubutu kudanganywa na kijana mpuuzi kama huyu?
走，我们回家。
Basi tuondoke, turudi nyumbani.
婚礼取消。
Hii ndoa tumeicancel, hakuna ndoa tena.
这件事儿，
Lakini baba, mimi nimekuwa nikijua yote hayo.
这主意是我出的，
Wazo hili nimeliamua mimi baba,
我一定要嫁给他。
na nimeamua kwamba lazima nitaolewa naye.
什么？
Unamaanisha nini kufanya hivi?
不行，我们绝对不能接受这样的人。
Sisi wazazi wako hatuwezi kumkubali mtu kama huyu, laghai kabisa.
您不是一直希望我结婚吗？
Lakini baba, unajua kwamba mimi na wewe hatuelewani muda mrefu kwa ajili ya hiki kitu. Mimi nimeshaamua sasa nataka niolewe.
好人找个
Utaolewa vipi na mtu kama huyu ambaye hawezi hata kusimamia utaratibu wa vitu vyake, mtu anayecheat kama huyu?
难道不符合你们的要求，那就是骗子了吗？
Labda baba, wewe ndio unaona kama amecheat, lakini mimi binafsi naona anakidhi vigezo vyangu kuwa naye.
我幸福快乐就好的那些，
Ninachojali mimi katika maisha yangu baba ni kuwa na furaha tu. Mzee akamwambia, kaa kimya wewe.
不是图他有钱有势，
Lakini Zichi, unawezaje kuolewa na kijana kama huyu ambaye tayari tumeshajua kwamba ni mwongo tu na anakudanganya?
种人品的人，我
Hauoni kama huyu kijana amekosa maadili, anaweza kutudanganya hata sisi wazazi wako?
但是你应该相信我，
Mama, tafadhali nakuomba uniamini basi.
我嫁给他的话，
Kama ingelikuwa basi mimi binti yako sijaridhia, ningeshakwambia.
子琪，
Wewe Zechi, hivi umechanganyikiwa?
孩子，
Huyu kijana ni baba ana mtoto.
就算他离异了，他丧偶了又怎么？
Hata kama angekuwa na mtoto ameachana au labda pengine yeye ni mgane, vyovyote vile baba mimi nishakubali kuolewa naye.
妈，就为了我结婚这事儿，
Baba na mama, ili jambo la ndoa mimi ndo nimelipanga jamani.
闹了多少不愉快了。
Tumeshazozana hili jambo kuhusiana na ndoa mimi na nyinyi kwa muda mrefu eti.
我真的不想再和你们。
Kwa nini tuendelee kuzozana kwa ajili ya jambo kama hili?
子琪，为什么就不能
Wewe Zichi, hivi ni kwa nini binti yetu unashindwa kutuelewa?
硬狠心？
Unataka kutupa wasiwasi mimi pamoja na mama yako?
没你想
Tumekukuza sisi kwa maadili mazuri sana, hatukudhania kwamba jambo kama hili litatokea.
要。
Wewe mwenyewe huna mtoto, utawezaje kwenda kulea mtoto wa mtu mwingine?
女儿。
Eti jamani, wewe bado hujazaa hata mtoto wako mwenyewe.
妈，我永远是你
Mama, nakuahidi kwamba siku zote nitakuwa binti yako. Wewe utakuwa mama yangu. Lakini kuhusiana na hii ndoa lazima ifungwe. Na huyu mtu, huyu baba ambaye mnamuona hapa, mimi nampenda.
我也不想解释什么了，我就是一个酒店的普通员工。
Kusema ukweli, mimi sioni kama anahitaji kuharakia kwenda katika ndoa. Natamani tu kuwa mwananchi wa kawaida, niishi katika maisha yangu ya kawaida, nifanye kazi hapa hotelini.
在。
Wakamuuliza una maana gani?
你拿什么报酬啊？
Kwamba unamaanisha kwamba kuna zawadi gani au malipo gani unatarajia kupatiwa?
我是问白岩的。
Namuuliza Bayan, yeye ndo anatakiwa atujibu.
我该说的都已经。
Kama nilivyosema jamani, yote niliyosema ni ukweli mtupu.
切。
Mimi nimefanya hivi vyote nilivyovifanya kwa sababu ya pesa.
马白岩是你们酒店的礼宾。
Kwa hiyo hebu tuambie kitu kimoja, kwamba huyu kumbe ni mfanyakazi wako katika hii hoteli. Basi akapewa kule signature, akapewa tu sign, abana, hapana, kataa.
肖先生，
Akasema Mr. Shao na Mrs. Shao, kwanza naomba niwatake radhi nyinyi wawili.
实在对不起，他
Ni kweli Bayan yeye ni mfanyikazi wetu katika hii hoteli na kazi yake ni kubeba mizigo, anapokea pale mapokezi, anapeleka kwenye vyumba vya wageni.
也不是这件事儿，其实只是肖小姐想办。
Kutokana na hili, Miss Shao yeye ndio aliyetaka, mtoto wenu huyu ndio aliyetaka kuwepo ndoa ambayo basi itakuwa ni ndoa ya uongo tu ili kuwaridhisha.
可爱，谁说我？
Binti yule akasema, Miss Kai, ni nini hiki ambacho umeamua sasa ufanye? Unaniharibia kabisa.
我是说，
Baba akasema, unamaanisha nini Miss Kai au Miss Ma?
是
Akasema ukweli ni kwamba Miss Shao binti yenu alitaka tu kuigiza mbele yenu kwamba amepata mwanaume wa kumuoa ili kuwaridhisha.
演戏啊！
Alitaka tu kuigiza.
哎，我说你们酒店，你们。
Hivi hii hoteli ni hoteli ya namna gani? Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo yanafanyika hapa ndani jamani.
肖太太。
Mr. na Mrs. Shao, kwanza nawaomba mniwe radhi sana kwa kile kilichotokea.
马可爱，
Basi yule binti Miss Shao Zichi akaanza sasa kumind Miss Ma.
这样子说下，
Hivi kitu gani hicho ambacho naamua kuambia wazazi wangu? Wewe unajua unawaathiri kiasi gani kuambia maneno kama hayo eh?
到底有完没完呢？
Sasa ile kumgusa namna hii kama unavyojua binti huyu anakuaga anaona bwana. Ajabu sana aliona basi binti huyu ambaye ni Miss Shao Zichi akiwa na mtoto anamlisha design kama ana mahusiano fulani mazuri na huyo mtoto. Hasa hata yeye mwenyewe basi akashangaa. Sasa unajuaga ile hali inavyompataga, anapata maumivu makali sana ya kichwa. Basi kijana akawa amesimama tu hajui cha kujitetea. Lakini Miss Zichi pia pale akawa amedata, amepiga sana kelele. Kitu gani kinachotokea hapa? Nini kinachoendelea? Piga sana kelele. Basi hapa wakiwa wamebaki sasa Miss Ma pamoja na kijana huyu anaitwa Shayushin. Mambo yakawa ndio hivyo. Basi mtazamaji, tutakutana kwenye episode ya 10 kwa mwendelezo. Picha ni tamu sana, wewe kaa tu karibu na mimi upate kuona basi ni nini kitakachoendelea baada ya hapo.